Rafiki yangu Mwanza ndo ananipokeaka. Nilikuwa nakaa mwake. Namuonesha, namwambia hii mapambo mahereni ya nini dada? Aseme dada, sio njo kazi yetu. Nikasema asante dada yangu. Mimi nakaa tu tunacheka. Nikamwambia Mungu, dada ananipokeaka, tena ananipokeaka. Sitembe yake na miguu. Ana gani? Dada, nilikuita, nilimuita akakupokea wewe. Nilimuita akapokea wewe. Manake ukitema nakuja nakuwa hapa mpakani. Asema ukifika tu ukivuka kivuko, niko nakuja na gari anakuingiza kwenye gari. Siyaona Bakristo kama vile. Hiyo ndoa nimekuta ndoa takatifu kama vile ndoa ya baba. Hawagombanaki. Manake mmoja akiingia kwenye kikao mwanaume, mwanamke anabakia akimsubiri. Hata kai kwenye kikao kama saa 2 iko pale anamsubiri. Mwanamke akisema naenda kwenye kikao, wako na Mungu. Maana anaingia kwenye kikao, tutakaa tukisubiri. Ndaona mwanamume tu iko, hakuna kusema kukasirika. Mama Beti hajamaliza kikao, tunasubiri. Akija hata ambia ulikuwa unafanya nini vikao habishaki. Watu wazuri.
Amina.
Iko na watumishi anafanya hapana ile na chakula hiki watumishi wametengeneza. Anakutana anatengeneza chakula chake kizuri pale, akimaliza kidogo wanatoka kazini, watumishi wanapanga chakula. Anaingia chumbani anambia hivi, tuangalie kama chakula kenyewe watengeneza mume wako kama ni kizuri. Anakia ananiambia hivi, mume wangu anakataa. Mume wangu ananiambia sema ingia tu chumbani. Nipe ile nyingine, hapana hiyo. Nipe ile nyingine yenyewe ya kutembea. Hapana, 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 nikae niangalie chakula lakini niko huku na mume wangu. Kwa mume wako hauwezi kumwangalia chakula kizuri. Tunaona wanaume wanapenda chakula cha baba cha mama. Yaani anamwambia hivi, kaa huku chumbani mume mke wangu tukae tu. Bali wataka chakula tutakula hicho hicho. Sikia, kuna watu wameokoka.
Amen, amen, amen.
Amen. Kuna watu wameokoka. Mungu atusaidie. Amen. Lakini kama mtu hajamjua Mungu, huyo rafiki yangu nikaondoka siku moja nikarudi Kongo siku tatu, mara tatu mara nne, nikamkuta mahali ametupa, amefungua nywele, ananyoa kiundi, nywele hamna. Nikamwangalia nikamwambia imekuwaje rafiki yangu? Aseme dada nyamanza, nimefuata nani ushuhuda mmoja. Mtu mmoja alikuwa na mahereni, akasema ndio alikuwa anaingia nyumba yenyewe, watu wanasuka na mahereni, ndio nyumba alikuwa anaingia ndani. Aseme mkuingia, wanataka waingie mahereni ndani ya nyumba, banatuma na shetani, banakuta malaika anasimama mlangoni, anawaambia mtapita. Kama mle ndani mna mtu ana hereni kwenye lisikio, bali mapepo anamwambia hivi, hapana, we malaika turuhusu tuende tuchukue kitu chetu kiko mle ndani. Ule malaika akisikia vile anawapisha. Ase tukiingia tu tunateka. Aseme ndio maana nimetoa. Nikasema au wamama wengine wangesikia hii maneno wangelivuka mapepo zishakujana na watoto wote washakuwa wakaidi juu ya kuvalabala kutana vitu wanabandika. Mtu amekata nywele kule uzunguni amefariki, akakata nywele ndefu akakuuzishia kwa bandika. Kitaka kuanguka mtapendeza. Kama mwanaume alikupendaka, alikupenda, hakupendea hivyo ujiremberembe, ushako ulikuwa mweupe, mweusi unakuwa keupe kama unakuwa sawa vile kakopika moja hivi kama kajini, yule mwingine akutana kama kuko chini unakuwa chini. Unajaribu. Amen. Lakini ogopa kama tuko tunaondoka, tuko tunapita. Ongoza namna watu wako walivyo. Kwenye niliona hivi vitu viko vigumu. Kuna mtu alisemaka hivi kanizambi, lakini mimi nikavikuta juu nishaliona mara hii mara mbili nikavikuta ni dhambi. Nilijiuliza kanizambi, mbona wananivaa? Lakini nikajikuta kwa ile maneno ya mbingu nikakuta ni kweli hiki kitu kiko kweli. Mtu mmoja alitaka nimuombee, alikuja anajikwatua midomo, wapi wapi miguu, wapi nywele za bandia, weka juu. Akaambiwa uende ombewe na mama fulani ndio atakaye kuombea. Nikamwambia unatoka wapi? Akaniambia alitoka Kolwezi, anakuja nitafuta Lubumbashi. Akakuja nikamwangalia. Mungu akaniambia unapoombea watu wa hivi maombi yako haifikaki. Nikasema sasa, akaniambia shetani anakuchongeaka. Ukianza omba anasema yeah, ule resho naye ndio anaanza ombeana ile baba wake. Hakuna vinyewe, hakuna kwenye vinafikaka.
Nikasema nifanyeje? Akaniambia rudisha huyu mama, mwambie aenda katubu. Nikamrudisha, nikamwambia nenda, utakuja kesho. Akasema sawa. Wakati alikuja, Mungu akaniambia wewe hautamtumisha huyu, mpe Moize. Najua baba yangu siku moja unamsikia kama Moize, nilikuwa kwambia. Acha kaongea na huyu dada anamuombea akajua safari kwenda Ulaya. Nikamwambia wanasema utumishe huyu mama. Akaniambia mama, wewe ndio nabii. Nikasema vya hakuna nabii mbele ya mwanaume. Wewe hata uko kavulana kangu kadogo, mbingu zinakusamani. Ninasema hivi wa baba wako na kibali. Kwa sababu ninyi mko na mtu Mungu aliwaumba akawapa kanusu ka kidogo ka akili ya Mungu. Tuumbe mtu kwa mfano wetu. Bali Mungu alichukua akili kidogo ya kimungu akaingiza mwanaume. Akakupa mamlaka. Lakini wanaume hawajui mamlaka. Sisi hatuna sura ya kimungu. Mwanaume ndio ana sura ya Mungu. Unanielewa vizuri? Ndio. Baba mnanielewa wewe mwenyewe? Hata mko mnaenda mnazini zini hamjui kama mko na sura ya kimungu. Mwanaume iko na sura ya Mungu. Mwanamke hana sura ya Mungu, ana sura ya mwanaume. Kwa sababu ametoka mbavuni mwa mwanaume. Amen. Amen. Na wanaume mkaanza kuzini na kuloga, mnaenda mbinguni na miguu. Mkaanza kuzini na kuloga, mnaenda mbinguni na miguu. Hauyapiga mikono? Niulize kwa nini? Wanaume hawana mambo mengi. Ushaona mwanaume anavaa kitenge? Tuwe tunaulizana vizuri. Ushaona mwanaume anabadilika, kiatu kile kile, suruali ile ile, koti ile ile. Lakini wanawake mara wako kwenye masuti, mara kwenye masuruali, anatia mguu vile vile.
Kuna siku nikapitula.
Ni hatari. Lakini mwanaume akisema na ukoke, suruali yake, suti yake, nani yake, shati yake, basi. Sasa hauendi mbinguni. Lakini wanawake kila kinachokuja duniani wanapeleka. Kila pepo anapozukana na nguo ya namna gani, na nywele za namna gani, na mchoro na mapambo, wao wanabeba tu. Ndio maana tuko wadogo sana paradiso.
Kule.
Tuko wadogo sana. Ule mama alisemaka, ule mama Mnigeria alishuhudia kama nilikuwa na CD yake, ananiambia nilikuwa wa kwanza mapambo. Nilienda nikapelekwa mbinguni kwanza asubuhi mpaka jioni, ndio mtu mmoja anapita kwenda mbinguni, wengine wote jehanamu. Akasema na mwenyewe alikuwa anapenda ni mwanaume, hakuna mwanamke. Wakauliza kama mbingu ni za wanaume, ni za wanaume tu, hakuna mwanamke. Wakamwambia hivi, angalia kwenye wanapotelea kwenye mapambo. Ndio maana mimi nasemaka hivi, kimwili sitaki pamba, napigania paradiso. Siku moja nimshike Yesu, nikae na Yesu, nikule na Yesu. Amen. Lakini nyinyi wanaume, wanawake wanapowashauria mnanunaye, mnafadhaika, mnafadhaika, furahia. Hii ni bahati yako nzuri, hautaweza moto ya jehanamu. Baba, soma mstari wake wa 22, ulisoma 21. Hautaweza. Hapa ndio wakati wa kusema rekebisha. Mungu atubariki. Neno nasemaje baba?
Hapa nilikuwa nasoma 25. Sasa twende 26.
20 yanasemaje?
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi umewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Haijalishi mimi nimekosa kukunywa hiyo toni ya maji, lakini mruhusu afufuke, aanze dunia. Nina wandugu yangu wangapi? Mungu atusaidie. Tikisa mwenzako, mwambie sikia. Amen. Nina wandugu watano. Mruhusu aende nyumbani, mruhusu afufuke. Nina wandugu zangu watano, aenda washuhudie, wasinikute hapa. Lakini wewe unafurahia mtoto wako kwa aende jehanamu. Mama uko naenda ambia mtoto wa kike, mtoto akimwambia mama hapa Nguo ya ndani. Sina ushakuwa. Si ushakuwa dada, tunaanza tongozewa. Unatuma mtoto ni wa malaya. Unamtuma mtoto. Bana kwambia hivi, hata mtoto anapata mchumba. Mchumba mwenyewe ayapiga hodi, hayatia mali. Asivalishe mtoto wako. Wewe mama una kazi gani? Wewe baba una kazi gani? Kazi yako ni kulea watoto wako. Amen. Amen. Mtoto anatoka asubuhi, haujui ameenda wapi mpaka jioni. Huwezi ukamwambia mtoto ulikuwa wapi. Baba alisema vizuri hapo. Hivi ana msimamo huyu hapo. Hauwezi kutamani kukaa kwake kwa msimamo wake. Ndio huyu mchungaji. Hata kama unakaa kwake unakuwa hapa unaenda unazunguka kumba nyumba kwa watu. Wewe ndio uko pale kwake unakuwa kali yako. Atakwambia kaa kaa huko kwa yako. Hiyo nakwambia ni kweli. Amen. Amen. Siku moja mtoto wake, mtoto mwenyewe tunapenda. Na haiko sisi ni Mungu. Kwa sababu mimi nilipofika kwako akaniambia hivi kuna mtoto anaitwa Maua. Huyu mtoto Maua njoo ile verse ya Mathayo 10 mstari wake wa 5 mpaka wa 6 inasema hivi: mkiingia ndani ya nyumba mkakuta mwana amani mmoja mwa ile nyumba, mkae humo, amani bakie kwa yule mtoto. Akanambia hivi, huyu mchungaji anaye huyo mtoto anaitwa Maua. Ndio maana mtoto wako naona nyota imezunguka. Na ndio maana namwambia hivi, usione unatembea mwenyewe kwa sababu nyota yako inang'aa.
Na ni mrembo sana.
Na mkitembea naye mko mjiani, na ndaka niko na mfuata.
Mrembo.
Tunatembea hawa wanaume wanakuja.
Ni mrembo matata.
Dada, mrembo muangalie tu.
Mrembo sana.
Hakuna mrembo hapa.
Na 3000 siku.
Kani mtoto. Unatembea kama njia wanaume kanaambia wanamwambia, dada, anamwambia tokeni kule.
Mrembo.
Namwambia usio unatembea mwenyewe mwanangu. Usio unatembea mwenyewe. Alinisindikiza tu tulikuwa naenda tupike pale kuna nini kununua kitu kimoja. Hii juzi hapa. Tu anatembea dada inapiga pale. Anasema huyu mtoto haikuwa kutembea mwenyewe. Huyu mtoto kwa hii rangi na ile nyota ya utukufu inaenda kutana na sura yake. Shetani anasimama kuzimu. Amen.
Amen.
Aliacha kasi kama anatulaga. Akasema mimi naenda hapa kununua kitu changu kimoja. Akatulaga mimi maandamano. Akasema anaenda. Kufika kule akasema hapa sioni vizuri naenda Kariakoo. Baba akasema hivi mtoto ulisema unaenda hapa Mbagala. Ayafika, tukasema atafika tu. Giza yaingia. Mtoto alifika kugali unaona tu. Mchungaji anasema chukua manguo wako urudi koko. Nikasema ba mtoto achukua manguo aende wapi? Arudi koko. Baba mchungaji unakuwa huko huko. Anasema anaenda kule anakuwa Kariakoo.
Niambia hapa sasa anakuwa.
Nikasema hivi hapana amekosa pale. Aseme kwako. Nikasema bali wengine wazazi wenyewe watoto wanaendaka bila kulaga na hapo amelaga mama. Mama akasema amenilaga kama naenda nunua kitu hapo. Kama amekulaga nilikuwa mbali. Huyo ni mtoto wa kiroho, si mkaramusi. Tunasikia namuongelelea, lakini baba anamtisha. Kesho tena sifanye, hakukua akufanya vile kama namchukia. Alimtisha kusudi kesho nikienda kawia huku atanikunjia na mango wangu huko nje. Ndio mtu anapaswa kulea mtoto wako. Nyie watu wote wenyewe nishatembelea makanisa na mkuta mchungaji huo wa kwanza kulea mtoto vizuri. Nishatembea.
Amena.
Amen.
Amen.
Watoto wake wako vizuri. Nilikuwa nasema tu kidogo hivi. Mnamjua baba, mnaona ma TV zake. Na navalea vizuri, TV moja hapa nyingine hapa. Huyu akupenda kuangalia angalia huku, wakuona aone huku.
Amen.
Maana anavalea vizuri. Hakuna kusema wa watoto watesa. Mnamjua baba, ndio ndio ndio. Anaweka vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wazuri, nimempokea huyu mama hapa. Mchungaji hakukua, mama hakukua. Napiga simu, naona baba hakuna vya baba. Nauliza binti mmoja, nauliza ule Maua, Maua kaniambia hapa ni kwenu. Leta tu mgeni hapa. Kasema mwapi?
Amena.
Mama mbona haiko hapa na baba? Watakuta mgeni ashaka. Leta tu. Nasema nifanye ule mwingine wa pili. Wa pili akaniambia wa tatu. Tutafanyaje shangazi? Mbona mama haiko? Tupigie ule mkubwa, tukapigia sasa Rebeka. Rebeka akasema pokea tu shangazi, hapo ni nyumbani. Nikamleta dada na hakuna familia. Tunakaa naye pale wiki mzima, hakuna wazazi. Uniambilie watoto wawili. Tunakula, tunapiga chakula, tunacheka, tunakaa. Wengine wameokoka. Kuna watu waliokoka na miguu na manguo zao wakaokoka kabisa na
Amen. Amen.
Kuna mwingine aliokoka kichwa tu, kumbe hajaokoka kimwili.
Amen. Okoka wewe mwenyewe, wote unaokoka na miguu na mikono. Vyo ukiokoka na miguu na mikono maana umeokoka na mke na watoto. Kisha kichwa ni wewe mwenyewe. Lakini ukutana mtu aliokoka kichwa tu, miguu haijaokoka. Hiki kifua hakijaokoka. Jua anasema mwanaume ni kichwa, mwanamke ni hiki cha chini. Kisha watoto miguu. Sasa umeokoka kichwa, kifua kijaokoka, miguu haijaokoka. Unataka uende mbinguni mwenyewe, watoto wabaki. Tumtumikie Mungu tungali na nguvu. Maile baridi nalamkia Nairobi kuna baridi. Nilikuwa naamkia asubuhi nalia kule. Nilipokwenda nikalala, Mungu akaniambia mtoto atapata diploma. Akipata tu mtume asome. Nikasema ndaanzia wapi na baba yangu. Nikarudi. Akaniambia natasomea sheria. Mtoto wa kike asomee sheria. Sheria maana yake asomee dua. Nikampigia simu, nikipata diploma utasoma? Aseme mimi nikipata diploma naolewa yangu. Nikasema kuna vya kuolewa, nasema utasomea dua. Aseme mimi naolewa, wewe mama muombaji naona kwa sababu mpagani. Unajua kama ya nani vyuo vinaharibu watoto, nasema anayeharibika ni mpagani. Unasoma. Jina la Bwana libarikiwe. Utafutia mtoto wako maisha ya kesho.
Kweli. Ndio.
Ukafe ukaache watoto fasi nzuri.
Wana msingi wa kwanza.
Amen. Amen. Kama mtoto ameshindikana kusoma, mpe biashara kafanye.
Amen.
Ili utafutie mtoto msingi ulio mzuri. Bazungu wakizala mtoto kangali kamimba wanaanza mwekea pesa kwenye konti. Lakini sisi watu weusi tunatesa watoto. Mungu atubariki sana. Nikamwambia utasoma. Akasema mimi sioni kama ndasoma hapa Uvira, nikisoma itanibidi baba wanakuja wachumba wanioe. Nikasema sawa. Nikarudi Nairobi nikakaa, diploma ikatoka. Nikamwambia utasoma, akasema mimi naenda na wewe kwa Tanzania. Nikaenda naye Tanzania. Kijana mwa akajiandaa, nataka kumpa baba yake mali. Dada yangu hapo naye ashategemea kama mali itaingia. Nikachukua ule mtoto nikaja naye Tanzania. Tuwakie tuone mwenyewe mtabakia mnaoiana hapo. Amen. Niko na njia ya Mungu kusema mtoto atasoma. Mwe mnakuwa kwenye mali. Mama mkubwa akaniambia hivi, wewe utaleta balaa. Baba yao demi dolari inaingia. Unapeleka mtoto, nikasema ingie kwao, mtoto anaenda. Jina la Bwana barikiwe. Mungu akaja akanisaidia. Ile kijana akatulia. Mtoto wangu nikamwambia utasoma, akaniambia hivi, kama ndasoma. Tulisema na Mungu, nikasema nina Mungu. Napasha kusomea fasi tatu. Kinshasa, Lubumbashi, Kisangani. So nasema Mungu wako anafanya. Nikasema ndio. Nikajiuliza, Mungu wangu, mtoto ananipa mtihani.
Pata heshima.
Utakuwa chombo kimepata heshima, hata ukiwa mfupi, mweusi, mwenye uko msomi, utakuwa chombo cha heshima.
Kilichosafishwa,
Kenye kimetengenezwa, kimesafishwa, kimefaa Mungu,
kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
kimetengenezwa kwa kazi iliyo njema, si kwa kazi ya usherati. Amen. Inulia Yesu mikono. Umetengenezwa kwa kazi iliyo njema, kumtolea Mungu, kuhubiri, kuimba, pambana mpaka kieleweke, kwa kila kazi iliyo njema.
Kazi njema.
Mtumishi wa Mungu unaweza kukaa chini. Niko nakutana, kuna kijana aliimba hapo. Alienda wapi? Ule mtoto mwenyewe alikuwa anaimba. Ule kijana alikuwa anaimba. Unakutana mtu kuna karama ya kuimba. Mimi singetungaka nyimbo. Nilikuwa naona Baroza Mwando na Bahati Mkungu, Bahati Mkungu wanaimba, nasikia wivu. Hii kanisa ikipata waimbaji, mchungaji, watu wanajaana. Kuna vitu viwili vinatumaka watu wanajaa kanisani. Uwe na waombaji wa nguvu. Mgonjwa akipita barabarani anaanza anguka pale. Kuna muombea anapona. Watu watahama makanisa watakuja hapo. Waimbaji wa kugonga manyimbo. Ukiwa na mwimbaji anaimba, anatuma manyimbo, anaimba, anavuta kanisa, watu wanakuja kumfuata. Lakini kitu hakiko makanisani kwa sababu watu hawajui walitengeneza kwa nini. Umetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Chombo kimfaacho Bwana. Mufae kwa nyimbo, mufae kwa maombi. Kuna karama ulizo nazo zinahitaji. Najua baba yangu, najua ile kwa ya Filipi. Kuna mtu unasikia kinaimba. Zile nyimbo anaimba kama mimi ndio natunga. Mimi ndio mtungaji wa ile kwaya. Nilikuwa nadharaulika mwa ile kwaya. Kuna muda Kwenye gari wakanishusha, wakaniingiza mugari ya Kimwanga. Hii gari ya kubeba
Ben.
Iko kweli na mie hivyo hivyo.
ya kubeba maiti. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Leo unadharaulika wewe mwenyewe haumtafuti Mungu. Lakini katika nyumba kubwa hamko vyombo vya dhahabu na fedha tu, mbali na vya miti, mbali na vya udongo vilikopasuka pasuka, mbali na vya wenye hawana heshima, nao wako mule, lakini wanasubiri watengeneze dhambi wapasafishwe.
Wasafishwe.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anainua. Dada yangu iko hapa. Dada, mlinipeleka shuleni? Hapana. Dada yangu iko hapa. Si ajibimaka mchungaji kwenda shuleni. Sikuendaka kusoma mimi. Nimesomeshewa hapa mwezi 2000 na Mungu nikiwa Kashekebula hapa. Nalala malaika anakuja ananifundisha kusoma.
Amena kweli.
Amen. Kuna vitu vitatu vyenye vinatuma mtu anasonga mbele maisha. Kuna vitu hivi. Ukikosa ile vitu huwezi kaendelea. Lakini pesa zinaingia na kuja. Anatoka na anarudi na unaona mikate, chokoleti, nini, anaweka. Mungu, mbona ana shamba? Tunashindaka tuko hapa. Tunakaa tukichoka sana naambia tuangalie basi TV dada, tunaangalia TV. Lakini ingine sa pesa unaona sharika vitu. Saki za unga zinaingia.
Amena. Amen.
Amen. Na mimi ndio nakuya sema kama toka hapo ni mchungaji bila kabaraka. Sijui kama na wewe unakasirika. Na mimi nasema hivi, baba na mimi naweka kaunga. Nasema mchungaji kwa sana niwazia mbaya. Si baba sana niwazia mbaya. Mimi napendaka nikae karibu na baba.
Na vitu wa kukulisha wewe.
Hapana. Mimi napendaka tu. Sijui mchungaji wangu. Mimi napendaka nikae pasi.
Yo.
Hakutengenezwa kwa usherati. Baba amesema hapa, kaniambia neno moja, nikazungumza na wenzetu hapa. Wakati usema wanawake wana mambo matatu, lakini wanaume wana mambo mengi. Na ni kweli, bali ambiaka mwanaume hivi.